Waligonga tu hiyo chuma, then dad akaroll akapita juu kabisa, alafu akaenda kama amedunga, as in, kichwa ameingia, amegonga chini na kichwa.
Kichwa.
The head was ili burst. My dad lost his life hapo hapo. My mom aliponea because yeye alivunjika, I think it's, yeah, hii mguu alivunjika thrice, like kuvunjika kabisa, like you know mfupa. Alivunjika hapa magoti na hapa, so alivunjika everything.
Wow.
I really cried. Tulilia tu wote wawili hapo, but kutoka hiyo time I was not me.
Hello guys, welcome back to my YouTube channel and thank you so much for clicking this video. And so guys, today as you can see, I have a guest hapa, tutakuwa tunapiga story na yeye. Alipoteza dadi yake through an accident na pia mama yake ako under treatment. So tutakuwa tunapiga story na yeye what happened and all that. So kindly keep watching till the end. Habari yako?
Poa poa.
Uko aje?
Niko fiti.
So tuelezee unaitwa nani, umetoka wapi?
Oh, my real name is Kelvin Kibet. Natoka Bomet County. Yeah, huko ndo home.
Na umezaliwa huko ndo umezaliwa
Oh, no, not really. Nilizaliwa Nakuru. Yeah, huko ndo our first home.
Nakuru?
Yeah. And
Na pengine umezaliwa kwa familia, we ni wangapi kwenu?
familia yangu, we are I think seven.
Yaani first born au second?
Actually mimi ni fourth born.
Oh, sawa.
Yeah.
So like ile story yako niliona through status, pia Ebru TV ilikuwa posted, so I thought itakuwa vizuri ushare story yako hapa ndo ili mwenye hakuona maybe atawatch hapa atakuwa inspired.
Yeah.
So what happened?
Actually, it was a very bad ordeal. What happened really was at that time I was in Mombasa, nasomea Technical University of Mombasa. So it was towards the end of the semester.
Which year?
I think last year.
Last year.
Yeah. So before that, the same year it happened that I lost my grandfather the same year. Maybe let's say it was on April, and later on I lost my grandmother. So my grandfather, like he's the mother, is the father to my mother, and the grandmother I lost was the mother to my father. As in they are different. Si ati they are in the same. So what happened? Coming to that, it was on September, if I remember. So I have an elder brother, and actually he's already married. Saizi ashaoa.
Sawa.
So that time alikuwa na prepare. He was preparing for the wedding. Alikuwa anataka kufanya wedo. So si unaelewa parents lazima wakuwe concerned, eh? So walikuwa hapa na pale trying to prepare for the wedding. Walikuwa wanaenda kwa pastor wapi, wanatafuta tu zile vitu necessary kwa wedding. So it happened that time that daddy and mommy walikuwa wanatafuta nguo ya wedding. It was supposed to happen, I think it was December. Sasa unaona lazima uprepare tu mapema. So that time walikuwa wanaenda kupima nguo za wedding yenye watavaa hiyo siku. So dada alikuwa na bike, motorbike. So akaenda kupima hiyo nguo. First of all, dad alikuwa na work, sorry, alikuwa na work Bomet. So and mom alikuwa Shags, around to Bomet County, but dad alikuwa na work place ni Bomet Town. Unaelewa?
Lakini analala Nakuru.
Okay, like I said, I was born in Nakuru. Our first home was there, but tulihama tukaenda Bomet County.
Bomet.
Yeah. Sasa tunaishi huko, like tulihama I think 2017 hapo. Yeah. So apparently dad alikuwa anafanya job Bomet, alipata job huko Bomet Town, but mama alikuwa Shags. So what happened is Dad called mom na akamshow come to tupime nguo, unaelewa?
Mm. Mm.
So mama akatumia public transport since dad alikuwa Bomet, of course angemkuja na arudi, akamwambia tu kuja na gari, yeah?
Mm.
So mom came to Bomet and they met, they talked. So place walikuwa enda kupimia nguo, it was another center, ni kama hapa Mombasa unaenda kupima Bamburi, unaelewa?
Mm.
So they went to a center tu inaitwa Kapkwen. Walikuwa enda, kulikuwa na fundi. So unajua hii story na nguo, unakuwa tu na ule fundi wako, ni kama tu kinyozi uko tu na baba wako.
Mm.
So mama akaenda akapata dad and they akapanda bike and then they went to Kapkwen. So wakiwa huko wakapima, wakafanya shughuli zote, wakabuy pia necessities zingine za hizo wedding, vyombo nini, mazawadi, vitu kama hizo.
Mm.
And dad akaona because it was late, kuna shortcut fulani angepita na motorbike juu mama alikuwa arudi home and aenda aendelee kufanya vitu za home. So akaona it's better ampeleke.
Hii bado ni September.
Yeah, it is still September and it is the day that I lost my dad. It is the same day. So it was around, vile niliambiwa, it was around 2 to 3 hapo ndo dad aliamua kumpeleka ndo afike mapema na arudi job. Unaelewa?
Hakuwa like anatoka nyumbani akienda job, alikuwa anakaa tu job ya distance.
No, alikuwa anakaa job. Yeah, on weekends tu ndo angeenda distance. Na pia the kind of job alikuwa anafanya.
Mm.
So wakatoka Kapkwen, they were now on their way back home.
Mm.
Yeah. So wakapack vitu vizuri, they told the fundi bye, alikuwa ashashonewa juu prior to that alikuwa ashapima nguo. Yeah, so they wakapanda bike and they started the journey.
Mm.
They never went for a long time, for a long way distance, sorry.
Mm.
Hawakuenda mbali. I think they just went for around 200 meters. Now that hapo ndo hiyo the accident happened. Eh?
Mm.
So after my mother amegain conscious, I want to tell you like what she told me vile saa unajua ime take time ndo ajue sasa what happened nini.
So like walikuwa kwa pikipiki alafu akagongwa na gari.
Yeah. No.
Mm.
It is very crazy and strange. That's why it is, yani, hauwezi hata explain.
Mm.
Okay, it happened hiyo road ilikuwa ina maintainiwa.
Mm.
Sijui kama umeona kuna mashine fulani kubwa inamwagaga taa ile ni ya black ya lami ya.
Oh, ya lami.
So hiyo shit, hiyo mashini ilikuwa imewekwa kwa lane moja ya barabara.
Mm.
As in hiyo lane yenye ya kwenda sasa, na hiyo ndo the same lane my dad was using going home.
Mm.
Unaelewa?
Like meaning hiyo barabara haikufaa kutumika hiyo time au
No. Ni kama it's an highway, but okay, they were maintaining that road. So ina happen maybe I think hiyo mashine ilikufa or something, ikabaki tu kwa hapo.
Oh.
So inafanyika like kama because they were using the road, wale wanakuja wanapita, alafu wenye wako hapo wanangojea hivyo, walikuwa na nini.
Mm. Ngoja. Oh, na get.
So ilikuwa inafika hapo unatumia tu hiyo lane, una overtake ndio uendelee. So it happened ikaanza kunyesha.
Mm.
And mom was like, sasa sijui tutafanyaje. Dada akamwambia juu kunanyesha, acha tuharakishe tuende to the next center to shade huko.
Mm. Yeah.
So mom told me that hata hakujua what happened because hiyo kitu, yes, alikuwa aliiona. In fact unapiga kona unaiona ndo ile, unaiona tu vizuri.
Mm.
And something strange happened that hakukuwa na gari na inakuja kwa hiyo side ingine. It was pretty clear vile mama alisema. So they just walifika tu karibu na hiyo machine. Mom of course was expecting dada apige kona overtake, but they just went and hit that thing.
Ona.
I remember the day when I was going to, tulikuwa naenda kuchukua mwili wa dad. Tulisimama hapo kwanza, like I just see how ili happen aje. So kulikuwa na mwenye I think alikuwa eyewitness that time of accident. Alikuwa bado tu hapo anachunga ng'ombe. So like nilimpata nikamuuliza, "Oh, uliona hii kitu?" Akaniambia, alikuwa mama. Akaniambia, "Yeah, niliona, and what really happened is haujaiona." Yeye mwenyewe alisema hajai experience.
Hawezi explain vizuri.
So dad aligo hiyo kitu iko kwa back juu ilikuwa imesimama ikiangalia huko, iko na chuma kubwa hapa hivi yenye ni flat. So waligonga hiyo chuma, ni kubwa hiyo mashine, very big by the way. So mama alikuwa ananielezea, akaniambia waligonga tu hiyo chuma, then dad akaroll akapita juu kabisa, akaroll akagonga hiyo, umeona tractor vile, sijui kama umeona tractor inakuwa na hiyo cape yake, akagonga hiyo cape, alafu akaenda kama amedunga, as in, kichwa ameingia amegonga chini na kichwa.
Okay. Kichwa.
Mama aligonga tu chuma yenye ilikuwa I think somewhere in that machine, aye akarushwa kando. Yeah, so mama aliambia, "Your dad, as in the head was iliburst, mguu unaona hii hapa hapa ilitokana, as in fact vile alipelekwa OC, hiyo mguu ilikuwa ina miss. So they had police wali had kukuja back wakuja pick hizo miguu nini, kulikuwa na some parts pia hapo zilikuwa.
Waangalie.
So my dad lost his life hapo hapo. My mom aliponea because she was rushed to the hospital. Yeye alivunjika, I think it's, yeah, hii mguu alivunjika thrice, like kuvunjika kabisa, like mfupa alivunjika hapa, magoti na hapa. So alivunjika everything, alivunjika hiyo part, mguu tu ilikuwa tu hivyo tu imeachana achana.
Pole.
Yeah, dad was angeokolewa.
Okay, pole.
Yeah, so
So hiyo time ukipata hiyo message ulikuwa huku Mombasa au alikuwa nyumbani?
yeah, they were at home.
Nani maybe alikuambia hiyo message? Hiyo news?
So my elder brother anaitwa Nick. So alikuwa anafanya kazi place fulani hapa Mombasa, Mariakani. So that time tulikuwa na elections huku TUM and I was one of the delegates kwa Navai. So tulikuwa tumeenda cottage fulani huko Nyali. That's where our alliance ilikuwa inaitwa Liberal Alliance. So he called me and like told me, "Hey bro, where are you?" Nikamwambia niko Nyali, tuko siasa. Akaniambia naweza kupata. Nikamwambia mazee, place niko juu it was elections za university vile ziko, hawezi tu like toka toka, you just have to secure yourself. And ilikuwa karibu kabisa inakaribia because the elections ilikuwa the next day. Yeah, was it the next day? No, it was the same day, sorry.
The same day.
Siku yenye alinipigia juu dada alipass jana, then leo ndio ilikuwa elections. Yeah, so
Na yeye pia alikuwa bado ako Mombasa, brother yako Mariakani?
Yeah, alikuwa Mombasa. Yeah, so akaniambia, "Can I meet you? Like we have to discuss something." Nikamwambia tuna discuss nini hivi important mazee? So nilikuwa namuelezea place nini niko aelewe, like it's like kinda hard mimi kutoka.
Haiwezi.
But akaniambia, "Mazee, kuna ma story fulani nataka nikuchapia, alafu mi nataka kwenda bara." So maybe nikasema maybe ni issue zake anataka ni unajua kama bro na bro mnatatuaga hizi story tu. Nikaona hakuna haja tu ni assume. Nikamwambia so ni come ama aje? Akaniambia acha ni come hadi place huko. So ni awkward sana bro wangu akuje hadi place nakuaga, nikimwambia nakuja hapo atakubali. But this time round akaniambia yeah, na ajui juu huko unajua Nyali is very big.
Alikuwa ready kuja place huko.
Hiyo place hata mwenyewe saizi nikienda sikumbuki. So nikamwambia okay sawa, wewe kuja basi maybe utajua. Nikamwambia utafika Nyali, nikampa directions na akakuja, nikatoka nje na ama boys wangu nikampata, tukakuja kwa cottage.
Alikushtua pengine, ulishtuka anataka kuniambia nini?
So yeah, of course nilishtuka, nilikuwa na unajua vitu kama hizo definitely kitu ya kwanza unafikiria, mazee nimelose mtu, nini imehappen?
Nini imehappen? Juu hakuwa like mkuwa mmemeet hivyo like hivyo.
Yeah, it was abnormal. The time vile tu tulimeet hivi, have you ever met someone who is trying to hide something but ni ngumu, is a We are the siblings of our parent, unajua. So alikuwa ana afford hiyo smile, but ni ile smile amefake, unaona. But bado sikuwa na feel. Mimi nilikuwa nasema maybe hizi ni issue zake tu hizi, of which I was really prepared kuzitatua.
Nataka kuambia.
So tukaenda hadi cottage, akapatana na wale leaders wangu, mabeshte nini. So kuna mmoja alikuwa tunatoka naye place moja, anatoka Kericho, mimi natoka Bomet. So huyu ndo aliongea na yeye. So nikaona wakibonga na yeye.
Aliongea na yeye kwanza.
Okay, ni kama aliniambia acha niombe permission hapa huo jamaa. But they took long. Unajua permission nao unaomba tu unaambiwa yes or no, but they took long. So I was really worried, man.
Nikashangaa mbona ana take long.
Akaniambia by the way, sasa hii nimeomba huyu jamaa ruhusa juu ni issue kubwa sana, hata tuongelee mimi na yeye, wacha tuende Mombasa, as in tao sasa. Nikamwambia okay sawa. Nikamwambia huyo msee nitarudi baadaye, acha tuende na yeye. So tukapanda mat, tukakuja hadi Mombasa, tukaenda hoteli fulani huko Mwembe Tayari, tukakula. I think we took chips that day and my heart was just telling me this guy ako tuna bad news mazee.
Alitaka ukae tu relaxed kwanza.
Yeah. In fact alikuwa anaambia unataka nini, yeah, order anything you want. Tukakula, but deeply alikuwa na receive calls, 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 but kuna zenye alikuwa na avoid.
Ana avoid.
Eh?
Juu ya kusema kitu yenye hajakwambia.
Yeah, alafu ananiambia nisaidie simu yako. I want to the first time aliniambia nisaidie simu yako, uko na credit ya, nikampea, hakunirudishia tena simu.
Oh.
Maybe I think alikuwa anashuku maybe somebody, yeah.
Kuna mtu anaweza kucall.
So alafu ananipea story zake, unajua Mariakani imekuwa hivi, story tu hazi make sense. So after kumaliza kukula, nao akaniambia, bro, unajua mazee life inakuwaga ngumu man, unaelewa, people come and go. As in alipita tu pale pale pale. Mazee nikamwambia yo mazee, umenishtua ya kutosha mazee, nimeshtuka kutoka Nyali hadi hapa, just tell me, I'm a man, what's wrong? And that is the time aliniambia dad and mom walipata accident and mom ako hospitali, she's doing fine, ako ICU currently. But the next thing he was to tell me, alilia, but akaniambia dad hakuweza hakumake.
Oh.
So nikamuuliza, ilinipata kama shock, unaelewa.
Na huyu brother yako ndo alikuwa like anatengenezwa hiyo harusi.
Yeah, he's the one. He cried. As in me normally niko na character fulani, I don't si shoot haraka. Nilikwanza niliload, eh? As in like what? Yeah, akaniambia dad amepass na akaanza ku break down hapo. So I felt I just saw darkness. It was really painful. Like umaipata mtu unampenda, you just hawezi expect to end anytime soon. Accident ndo by the way zinafanyaga tu vitu zingine zi happen you can't even think of. Uko na mimi saizi, the next minute I'm gone because of an accident.
Hawezi elewa.
So imagine mtu anakuambia hiyo news na pia analia. So mi singe hold, niliload kwanza, nika imagine, nikafikiria, nika internalize, hivyo hivyo hadi sasa ndo ikanipata sasa vizuri. I really cried. Tulilia tu wote wawili hapo. But since he's my bigger brother, he was just telling me everything will be alright. But kutoka hiyo time I was not me. Everything was off. Yani kila kitu tu ilikuwa, yeah, I was confused mazee.
Ko confused.
Hata yeye mwenyewe ako confused. In fact, tukitoka hiyo hoteli, I think tulilipa bill, tulirudisha tulipe bill, tulikuwa tushasahau.
Oh, sorry.
It was really hard for us and so we decided that aliniambia just be strong, akanipea do nirudi ndo nijipange that night tuende, no, the next night juu it was really late, hatunge book gari hiyo time.
Travel.
So yeye alienda Mariakani, mi nikaenda nikarudi kwangu sasa.
Nikaenda cottage nikapick nguo zangu, then nikarudi kwangu. Yani unaona hata siwezi kuelezea vile nilitoka Mombasa Mwembe Tayari hadi kwangu. Yani hata conductor anakuambia, "Wewe boss, pesa jamani." And is it nilikuwa off tu hadi nilifika kwangu. I had some friends there, they were like, "What, Kevo, what's happening?" I had first to relax, to drink water, then to tell them what has really happened because it was unbelievable. Yeah. And the next day, so sikuweza kuvote. I told my friends, just vote if you will, and you know the system nayo kuna vile tu ilikuwa like lazima hiyo time ya kuvote, juu nilikuwa na run for delegate, you just have to convince. Unajua watu wa campus, they don't, hawajali hata na elections ati kukuvotia, so lazima wa convince, unaona. So I just had to achana nayo. I just told my cycle.
So kaquit.
Yeah, niliquit, but sasa unajua ilikuwa tayari kwa system. I had paid 1000 for that.
Oh.
So I just told my friends, just vote vile mtavote, juu currently I'm not in the moods. My heart is really heavy. Yeah, so next day tulipatana na my brother and we went home.
Yeah.
So in the car from Mombasa to Nairobi, I was thinking like, unajua kuna ile time yani huwezi amini, as in, watu wanasikiaga, oh, sijui somebody lost three sisters and a mother through accident. You really feel for them, but haikuhit tu kama vile inaweza kuwa wewe.
Haikuit kama ako wenyewe.
Ndio wanasemaga, as in, kifo inaweza kuwa inabisha kwa nyumba ingine, but the next time ni kwako, so you should just be prepared. Like there was a friend of mine alikuwa ananiuliza, sasa wewe, yani budako alikufa, ulifeel aje? Like mimi budangu akiweza kufa, as in what I'll feel is, as in sijui hata anaweza kufa. Nikwambie, unajua it will happen. Like your dad will still die. Unajua kila mtu lazima akufe.
Kana time yake.
So I was just telling her, you just lazima tu kuwe prepared, unajua, to face it. You just have to stay strong and always know that humans are in this hard for some time. Yeah. So si nimekwambia nilikuwa nime lose grandfather the same.
The same time.
It was just 2 months, 2 months, one month nili lose. Sasa huyu dad wangu nilikwambia ule shosho nili lost, sorry, nili lose. When was that? I think mwezi wa what, 6, 7 there. It was my birthday then. Oh, it was July hii month. Alidedi month. Yeah. So 2 months nilikuwa nimelose shosh, of which ni mama ya dad sasa. Naelewa.
So now umefika nyumbani, like mama kwa kuwa pia alikuwa hosi hiyo time.
No. Kwanza nilifika, I went direct to the hospital to check my mom.
Kufika huko ulimpata aje condition yake?
Eesh. Wah, hakuwa ananiona. She was in pain. Real, real pain. Unajua public hospitals, they just don't absorb you like mara hiyo hiyo. She was in real pain. Unaona? Hey. In fact, nilifungua tu sheet kuona mguu yake. Hey. Hata hizo mabandage hizo bado ilikuwa tu inamwaga damu.
So like most part yenye ilikuwa affected sana ni mguu.
Yeah, ni mguu. Imagine it is
Hii upper part ilikuwa tu sawa.
Imagine huku hata unaona vile unaweza gwaruzwa ukianguka, hata kabruise, hata kasindano hivi hakuwa nayo, huku ako sawa tu kabisa. Hii mguu ndo iligonga chuma.
Oh.
I think aliland na hivi na back.
Na kiuno.
Eh. Oh, so, na kiuno pia ilitokana hapa, pelvic bone ilipasuka.
Na kiuno. Kai. Ilipasuka yote.
Yeah.
Kai.
As in, was just alikuwa tu anategemea akilala ndo ako comfortable. Yeah.
Na maybe lakini hakuweza kucommunicate hiyo time.
Yeah, unajua nilienda huko nikaamua hakuna haja niende home. I should just stay with my mom. I see her, tukae tu naye kabisa. Sasa unajua wale my first born, second born, wote walikuwa shafika, like they were there, wameanza kushughulika. Sasa the painful part in that moment in the hospital was that my mother never knew that her husband amekufa. Hakuwa anajua dad amekufa.
Oh. Meaning alikuwa bado akili yake iko nini?
Okay, unajua vile alipata accident haku record anything kwa akili yake. Yeah, it was just vile alipata accident, yeye in fact alichukuliwa, kuna hospitali fulani huko Bomet County inaitwa Longisa. So she was rushed there, akafanywa hizo ma first aid nini nini, alafu akapelekwa ICU, alafu akarudishwa ward. So yeye alikuwa na, so my siblings waliniambia, tumeambia mom dad ako hospitali fulani inaitwa Tenwek.
Oh, ile tu kumpea hopes.
Yeah, ako in a critical condition pia, but anaendelea vizuri. So wakaniambia you should flow with that story. Unaona, it was really painful mazee.
Yeah.
Unamwangalia kwa uso hivi and I'm like, wa, yani sasa saizi ajui like dad is not there. Like sasa nani atamwambia, unajua? So and after amegain conscious sasa ameniona, habari yako Kevo, niko poa, akaanza kusmile nini. Akaniambia pole, I really missed you. Your dad ako hiyo Tenwek Hospital pia anaendelea poa. Your brother Hilary ameenda kumuona, wako naye huko.
Na hiyo time wewe unajua amepass sa.
Yeah, mi najua amepass. It was really hard. Nilikuwa na hold tu. Namwambia yeah, everything will be fine. Yeah, nitaenda kumuona nikitoka hapa. Akaniambia make sure ukienda kumuona pia umuombee, and I was like yeah, nitamuombea. Yeah, and she was really smiling.
Na nani alimwambia maybe nani alibreak hizo news kwake?
No, it took the kwa hiyo familia, kwa familia yako pia unajua kuna wale tu big people like the elders, unaona kwa familia.
Elders.
So my big aunt and uncles, it took around one week ndo aambiwe yako amezikwa bado, ndo aambiwe sasa, because walikuwa na pia na consult na madaktari like what happens if we do tell her, what happens, like inaweza trigger anything.
Hakuwa amezikwa bado. Yeah. Muaffect. Eh.
So the first time alikuwa aambiwe after 3 days, but madaktari wakaambia inaweza kuwa risky sana juu unaona saizi mguu hatuwezi sema hata hatujifanyii anything sahii. Walishapiga x-ray wakawaambia yani mguu, pelvic, everything is out.
Yeah.
So ukiongeza pain ya mguu na stress ya ati my husband wake amekufa, itakuwa so much painful. Yeah, so I was just there thinking, wow, like I never imagined kuna kitu kama hiyo itainihappenia kwa life yangu, unajua. I never really imagined, yeah. So they told her. That is the beginning of how she became stressed. She changed. She changed from the smiling mother I knew to like worried mother. Yeah, the next time I came back to the hospital, she wasn't smiling anymore. I think she was thinking what happened.
Oh.
And now alikuwa amegain conscious, the memory is now coming back. And she was telling me, tulienda hivi, tukagonga, nakumbuka dad wako akichukuliwa na Land Rover, sijui nakumbuka, unaona. So it was such kind, yeah.
So akazikwa after kama 1 to 2 weeks.
Unajua hiyo time ilikuwa COVID. So walipanga after, it was one week. So yeah, alizikwa Friday. I don't remember. Yeah, alizikwa on Friday. Yeah, I think tuseme Friday.
And mom pia alifaa kuattend, akaattend hiyo ni burial.
As in every part, every step of that burial, every step of that my sad life, it was really, really bad. Unajua, mom, si nimekwambia alikuwa amevunjika mguu, haezi tembea, hata haezi kaa kwa wheelchair. Alikuwa anakaa kwa hiyo machela ya kwa bed, hospital bed.
Bed.
And so watu walikuwa na debate, wanasema like hakuna haja attend because hiyo time alikuwa asharudishwa ICU, ako theater huko nini anashughulikiwa. So alikuwa anasema ati hakuna haja attend hiyo burial because she's in a critical condition, ati tena akikaa ata cause like More pain to family members because unajua we are mourning, at the same time we are wishing quick recovery to my mom. But yeye akasema there's no way you guys are going to bury my loved one without me seeing him going, without even me holding that soil and putting that soil in the grave.
Na hakutakuwa na chance ingine obviously.
Yeah, there's no other chance. Unajua akishazikwa tu ni hivyo. And apparently hata I was thinking the same, but sikuwa na voice your time, and my siblings walikuwa like, "Mom must come, mom must just come and see loved one being laid to rest." Yeah, so the hospital made some arrangements, and on that day of the burial walitime tu, as in, asikuje kukaa sana juu anaumia. She was in real pain. Unajua ni mtu unatoa hospitali in that condition, astahili kukaa kaa tu mahali, yeah.
Condition. Hawezi hadi simama.
So walitime hadi ile time karibu tunampeleka kwa grave. So that is the time that alikuja na ambulance. It was ni mbali, ilikuwa mbali, so they had to come with an ambulance. Walipata, I think it was family introductions, and when she was just being drove to the venue, I just saw the car and I was like, "Wow." It was really sad. I cried, man. It was really painful. Like, nilikuwa na imagine chenye inaendelea kwa akili yake jo. Ay. Alafu the sad part tena ni anarudi, anakuja tu kumzi tena arudi, unaona?
Anarudi. So hakukaa for long.
No, hakukaa. Imagine tu aliletwa mchanga kwa plate, akachota, kwa spade akachota na akaweka kwa plate, ikapelekwa kwa grave. In fact she never saw, like alikuwa amelala tu hivi, hiyo hospital bed inapelekwa as in place, anaweza jaribu kufanya hivi, angalie tu hiyo grave.
Kumwangalia. So hawezi inuka.
Ilikuwa kaa huko tuseme around 100 meters hivi. It was really sad. She came there, she cried with us, but that time she was strong. She was just telling us, "You guys, kweni wapole, everything will be okay, don't lose hope." Like, she was now getting to that point of being a mother to us. Yeah. So vile tu alifika ilicause hata wale watu wako wanajua that family, they had to just burst in tears. Ilikuwa tu majonzi. Yeah.
Yeah. And after that sasa akarudi OC alafu mkabaki.
Yeah.
So sahii anaendelea aje lakini?
What? Yeah, after that hata hakumaliza hiyo burial juu tulimzika, then tukarudi venue, but madaktari wakasema now it's time arudi OC aendelee na medication. Yeah, so tukamwambia bye, tutakuja kukucheck baadaye. Tuko tushajipanga, kuna siblings tu wataenda kumuona, wengine watabaki home wakae na wageni. Yeah. So after that tukabaki home. Sasa unajua kila mtu ako in denial. Hapo sasa ndo denial inaanza kuanza.
Eh,
Like, ai mazee, yani uko sure like tumepoteza dad?
hapo ndo inakuhit sasa.
Hii sasa hapo ndo mnaanza sasa, unajua sasa hapo ndo mnaanza, wageni washaanza kuenda nini nini. Sasa mnaanza kuona ni kama mko on your own. Juu dad is not there, mom now is hospitalized, yeah.
So sahii ni kama almost one year sahii.
Yeah.
Bado uko kwa hosi?
Oh yeah. Bado ako hosi, anaendaga akirudi. Alikuwa transferred kutoka huko Bomet, ako Nakuru sasa hivi ako what, level 5 Nakuru. Yeah.
Lakini treatment yake like anaendelea kukua sawa?
Treatment aliyekuwa machuma hizi, hii mguu yote ni chuma. In fact walianza kwanza na pelvic juu ilikuwa imevunjika, they had to support it. Yeah, so it took some time hiyo pelvic ishikane, mguu pia irudi, iko inapona hata. Yeah. Wali align, walijaribu what they had to do, but currently bado ako na hizo machuma za mguu, hiyo pelvic ilishatolewa. Yeah.
Oh.
Angekaa chini. Saizi ameanza kutrain kukaa chini na hiyo pelvic.
Lakini kusimama bado.
Ah, bado hawezi simama sahii, but madaktari walisema she'll walk, kuna hope yake kutembea.
Atatembea.
Yeah, atatembea.
Na maybe from saisi anaendelea kukua sawa, pengine haja mketisha kumwambia like maybe alisense hiyo death yake ya mzee,
As in?
kusense maybe kama alisense au aliona death yake ikihappen before.
Yeah, no. Yeye kwanza kwa hiyo accident before aende, si nilikwambia alikuwa na mama alikuwa anamwambia, alikuwa anaambia dad si tukae tu huku hii mvua isitupate kwa njia, but dad was like, we tuende, tutaenda kushade to the next center, of which bado hiyo time mvua iko imenyesha, so ilikuwa logic. Dad alikuwa anaona maybe itakuwa haraka tuende wa shade huko, so yeye aliniambia alionea kwa umbali
Alikuwa anajaribu kuresist.
yeah, so like ni kama kuna kitu ilikuwa namwambia don't go, don't go, don't go, but
Ilikuwa imepangwa.
anyway ilikuwa Mungu alikuwa ameipanga tu. Yeah.
Atakuwa sawa.
Yeah, it has been a year, but we're still pushing. Kuna watu wako huko nje pia wataipatwa na hii janga. I just advise them to be strong. Yeah. Ina happen. Unajua sasa hiyo time sikuwa na imagine itai ni happen personally. Yeah, you always think like you live with your parents to the old age, unajua they will die happily or something, as in unataka muishi naye kabisa, unaona?
Forever.
Yeah, but it do happen. People should just be ready for anything. Like I should know, like if you're my friend, there's just a day I'll lose you.
Yeah.
Yeah, and how should I like act upon it? Nita react aje? Yeah.
Na maybe unaweza ambia nini mtu mwenye ana feel like heartbroken, ana feel hakuna mahali anaweza enda, like ako ile stress juu alilost loved one.
Imagine hiyo situation sana na understand. To some point hata mi nilikuwa naona there is I have no business in kwa hii ulimwengu. But again I was like, okay, people die. Yeah. It happen to like you must die one day and you are ule mtu unapenda kabisa pia atakufa, unaona?
Atakufa.
So I had to like nikajiambia, if my dad was alive right now, ni nini mzuri angetaka kuona kwangu, unaona? Ni nini mzuri angetaka tu kuona in my life? Nikajiambia definite kitu angetaka kuona kwangu is me having a good life, me living to the principles yenye alikuwa anataka niishi, me living like being successful in school or in life too, me having family, unaona? Yeah, so I had just kujiambia I must just do this chenye angetaka kuona nikiwa sasa, acha tu nifanye, hata kama hayuko, I know ananiona tu mahali, unajua.
Hayuko.
So ule mtu mwenye ana feel maybe ashafika mwisho, naweza tu muadvise like just hold up, think of ule loved one wako, either your family, your friend or even your girlfriend. Ni nini poa angetaka kuona umemfanyia akiwa alive? Ni nini poa angetaka kuona ufanye yeye akiwa alive, unajua? So the same thing chenye angetaka kuona ukifanya ukiwa alive au umfanyie, do the same thing. If it is your parent alikuwa anataka uone uko umesoma, umesucceed, umepata job, umehustle, umeishi vizuri, do the same thing hata kama hayuko. I'm sure place yako anakuona and he or she is really praying for you.
Yeah. So like hiyo times ilikuwa inakuwa prepared hiyo wedding, bado ilikuwa
Yeah, it happened. It happened last month.
last month, ilikuwa postponed.
Yeah, 2 weeks ago, I think so.
Oh.
2 weeks or 3 weeks ago. Yeah, ilikuwa postponed. Unajua tungefanya wedding.
Yeah.
Yeah. We had just to wait for that time to pass.
Then,
Then now we did the wedding. Yeah.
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 So tumekuwa na Kelvin and umesikia nini story yake, it's so painful, na kama ume lost your loved one, Ako na inspiration yake, amemwambia vile nafaa kufanya, usi lose hope, usikuwe stressed sana. So watu wanaweza kupata wapi maybe?
Oh yeah, me too. Watu wanaweza nipata mostly YouTube. Niko pia na channel. I used to do comedy, street quiz and interviews. Utanipata at Aristotle, Aristoto, Aristotle. And you subscribe na pia Facebook utanipata na at Aristotle and all the platforms. TikTok utanipata at Aristotle TV. You can support me there.
You can take a link yako. So thank you so much for watching this video.
Okay.
Till next time.